Utafuta huu mzizi? Shika. Pokea, wala usiwe na wasiwasi.
Japo sijakujua wewe ni nani, ila unaona nikinusa afu nikilamba ujue tamu, ila nikinusa alafu nikitema ujue chungu. Nimeipenda hii. Unaweza kuniambia wewe ni nani?
Maneno yako sio mageni kwenye masikio yangu. Pashambe, mganga mkuu wa himaya ya Luamba, baba yake na Mage, kijakazi wa Nyasika binti Chifu. Nakufahamu vizuri tu.
Kitu ambacho mimi najiuliza, wewe umeijuaje hii dawa? Na mimi nimehangaika kwa muda mwingi sana kuitafuta na nimeikosa, lakini wewe umeipata. Wewe ni nani na unatokea wapi? Mbona sikufahamu?
Huo mzizi ni adimu sana, na leo na imani ungetumia siku nzima kuutafuta. Japokuwa nimeukabidhi, lakini utumie taratibu na uutunze, maana ni adimu sana huo mzizi. Nataka nikujibu swali lako. Umeniuliza mimi ni nani? Mimi ni mwindaji.
Nimekuelewa.
Damu ya chifu, damu ya chifu, kila mmoja.
Mbuli.
Tana.
Karibu mume wangu.
Asante.
Pole kwa kazi.
Usijali, ni majukumu yangu.
Karibu sana nyumbani. Karibu mume wangu.
Nimeshakaribia.
Mbona leo nyama nyingi?
Kiukweli hata mimi pia naishukuru mizimu ya himaya hii ya Luamba. Bado imeendelea kuwa na mimi. Na hata hivyo nyingine imenilazimu niiache, maana mzigo ulikuwa ni mkubwa zaidi ya huo unaouona.
Kweli?
Ndio.
Maana wakati natoka kuchuma mboga kule bondeni nilikutana na Sungambisi. Alikuwa anahitaji mboga.
Oho. Basi nafikiri kila kitu kimekaa sawa. Lakini pia umenikumbusha. Itabidi uende kwa yule Mkimbu. Umpelekee ujumbe wangu. Maana nyama alichukua, lakini mpaka leo mahindi sijayaona. Sasa itabidi achague, aniletee kwa hiari yake au mimi nimfuate huko huko shambani kwake.
Basi sawa mume wangu, ngoja nimalize kuchambua mboga kisha nitaenda.
Wala haina tatizo. Ila umependeza kweli.
Asante.
Da, ndege wamelia, wanyama wameunguruma, lakini mbona hamna habari leo? Da, leo Sunga anaenda kuzalilika. Mizimu ya Luamba, nigeni umbea.
Mbuli.
Tana.
Amani iwe naye chifu mteule wa himaya ya Luamba.
Nawe mizimu ya Luamba ikubariki. Mtabiri Maguruka, kama sijakusikia vizuri, eti chifu mteule unajisahaulisha. Mimi ndiye chifu halali wa himaya ya Luamba na ndiye ninayevimiliki vitu vyote vilivyopo ndani ya himaya ya Luamba, hata wewe pia ukiwemo.
Alafu ninaona kama unaupinga sana utawala wangu, lakini kuwa makini, kwa sababu mimi ndiyo mmiliki wa kila kilichopo ndani ya himaya ya Ruamba, wala hakuna mwingine.
Maogo, sio kwamba nimekataa wewe kuwa chifu wa himaya ya Ruamba. Inahitajika ungurume, simba atokee mwilini mwako. Hilo wewe limekushinda.
Mtabiri Maguluka, vipi kuhusu fimbo ya kale msituni?
Fimbo? Umejuaje kuhusu fimbo ya kale msituni?
Mtabiri, haina haja ya kujua nani amemwambia kuhusu fimbo ya msituni. Nitahakikisha jua mvua, Maogo anakalia kiti cha enzi na hakuna mtu wa kumtoa.
Binti, sichokijua sasa na usiku wa giza. Tutaona.
Fimbo. Fimbo. Kwisha wao. Kwisha mimi. Lazima wajue wana imani kuwa msituni kuna fimbo ya ajabu. Kwisha wao. Kwisha mimi. Mizimu ya Ruamba. Sasa kilio changu kinasikika. Mimi ndo Sungambisi.
Mkunde, Mkunde, nakuonea huruma sana rafiki yangu, lakini natamani nikusaidie ila siwezi.
Mimi ninachojua kwa mwanamke kuwa kwenye hali ile ni kawaida. Labda cha kunishangaza ni yuko nikitaka tu kukutana na mume wangu ndio hiyo hali inanikuta.
Mkunde, lakini hiyo ni hali ya kawaida. Wanawake wengi huwa inatokeaga hivyo kama hali ya hewa itabadilika, na pia labda itakuwa ni kwa sababu ya mizimu.
Mizimu katika hali hii inaingilianaje hapo?
Mbuli!
Tana
Amani iwe nawe mzee wa mila.
Pia nanyi mizimu ya Ruamba iwabariki. Mboza, Mkunde, mnafanya nini huku?
Tupo tunatafuta tafuta kuni.
Mboza, Mkunde, hamjui kama himaya imevamiwa na simba?
Simba?
Weni makini sana. Himaya imevamiwa na simba mkali sana, analaloa watu. Kwa hiyo hiyo miili yenu isije ikawa kitoweo cha simba. Mnasikia?
Mbona sisi siku zote tupo hapa himayani na hatujui kuhusu hiyo simba?
Msikae sana msituni, mfanye mrudi nyumbani.
Amani iwe nawe binti wa chifu.
Naye pia mizimu ya Ruamba ikubariki.
Nyasika binti chifu, mbona mpo huku wasaa huu na sura yako inaonekana ina huzuni?
Kikwesa, nina mambo mengi sana yananichosha moyoni, na ndio maana mara zote huwa namwambia Mage anilete mazingira kama haya. Huwa najihisi faraja sana nikiwa huko.
Ni mambo gani hayo? Naweza kukusaidia kama nipo tayari kukusikiliza.
Kikwesa, nataka taarifa kuhusu ule simba wa msituni. Watu wengi huwa wakimzungumzia sana. Je, wewe unamjua?
Namjua kwa mbali. Wanahimaya wengi humuita mtu wa mwituni, lakini anaonekana ni mtu mpole na mwenye moyo wa amani.
Lakini anaonekana ni mtu wa aina gani?
Binti chifu, mimi namuona ni mtu jasiri, lakini pia mwenye upweke. Watu wa aina hii hubeba maumivu yao kimya kimya.
Sawa. Na vipi kuhusu huko Imayani? Watu wanaozungumzaje utawala kakaangu Maogo?
Nyasika binti chifu, utawala una masikio mengi, sio kila kitu kinapaswa kuzungumziwa wazi.
Kikwesa, lakini mimi naona mambo mengi hayaendi sawa. Kuna hofu na mateso kubwa kwa wanaimaya. Je, wewe ulioni hilo?
Nyasika, najua ni kiasi gani moyo wako unaumia, lakini usijali, hiyo ni kawaida na ni mambo ya muda tu, yatapita.
Oh. Kikwesa, unajali hisia zangu?
Nyasika, najua moyo wako unaumia, lakini si vizuri mtu kama wewe kuumia kiasi hicho.
Asante sana Kikwesa. Mara nyingi huwa najihisi mpweke, lakini tangu nimekuwa nawe karibu, kila ninapokuona huwa na amani.
Kuna watu ukiwaona wana maumivu, moyo hukataa kukaa kimya, na wewe ni mmoja wao.
Sawa, uwe na siku njema.
Asante kwa kujali. Wakati wowote ukihitaji mtu wa kukusikiliza, mimi nipo tayari kutii hilo agizo lako.
Mkimbu, hongera sana kwa kunipatia taarifa za himaya ya Ruamba. Hakika kazi yako unaifanya vizuri sana na unaonekana una ujasiri wa kutosha. Mpaka sasa hamna mtu yeyote anayekujua katika himaya ya Ruamba.
Yolanda Biti Malaji, natumai unanifahamu vyema. Tumekuwa pamoja, tumejifunza uaskari pamoja. Hakuna askari yoyote wa himaya hii ambaye anaweza kunifahamu kama mimi nina rangi mbili.
Najivunia sana ujasiri wako Mkimbu. Hakika wewe ni jemedali.
Nitaifanya kazi kama ipasavyo.
Mkimbu, nadhani umekaa Ruamba kwa muda mrefu sana. Hakuna chochoro usiyoijua. Misitu yote ya Ruamba unaijua. Sasa nataka kila taarifa unayoipata inifikie mimi kwanza, kisha ndo ifikie baba.
Sawa malikia wangu, nitakuletea taarifa haraka iwezekanavyo kabla ya chifu kutambua hilo.
Mkimbu, hongera sana na pole kwa kazi ngumu uliyoifanya kwenye himaya hii ya Ruamba.
Malikia wangu, mbona umekuja bila mlinzi leo?
Mkimbu, usichokijua, himaya ya Ruamba haina walinzi, ni vijakazi tu. Naweza kujilinda mwenyewe kwa sasa.
Uli.
Sana.
Pashambe mzee wangu, nimepata taarifa za wito wako, nimekuja kukusikiliza.
Nisikilize, nimekupa majukumu uyafanye, lakini mpaka sasa sioni dalili zozote zile. Hebu niambie nakuwaje?
Baba, najua kazi ulionipa. Kazi yako ni asili na mimi nahitajika kufanya kwa siri. Unajua kabisa mimi sasa hivi ni mlinzi wa Nyasika. Anapoweka mguu wake na mimi natakiwa kukanyaga hapo hapo. Ondoa kabisa shaka babangu, kazi yako nitafanya.
Nakupa wiki moja jambo langu likamilike, na kama halijakaa sawa, mimi na wewe tutashindwa kuelewana.
Ondoa shaka, kwa vile umeniamini kunipa kazi, na mimi nitakuaminisha kazi yako naweza kuifanya.
Nisikilize, anayekuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Na kama ukishindwa kufanya majukumu hayo, yaani lazima nikufanye Akili mbaya nimeilisi kwa mama, ila mama akashindwa kuzitumia, na ndio maana nazitumia mimi. Unaweza ukaenda.
Uwe na siku njema mzee wangu.
Na wewe pia.
Luamba yatikisika kwa siri za damu, damu ya chifu, damu ya chifu. Kila mmoja atatawala nani? Damu ya chifu. Chifu mkubwa analinda enzi, lakini kivulini usaliti wa malkia.